Wataalamu wameonya kuwa huenda mfumo wa ekolojia wa Ziwa Bogoria upo hatarini kutokana na ziwa hilo kupoteza umaarufu wake wa kihistoria. Hii ni kutokana na ndege aina ya korongo kuendelea kupungua kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Moses Wanjala, kupungua kwa ndege hawa kumesababisha mapato ya utalii kushuka kutokana na idadi ndogo ya watalii wanaozuru eneo hilo.
Ziwa Bogoria lililoko bonde la Ufa limekuwa kivutio cha utalii kwa muda mrefu kutokana na mandhari ya kuvutia kwa mamilioni ya ndege aina ya korongo, yani flamingo. Mfumo huu wa kipekee wa ekolojia unaohifadhi zaidi ya spishi 370 za ndege umekuwa chanzo muhimu cha maisha kwa jamii za eneo hili, ukileta mapato ya kuendeleza utambulisho wa kitamaduni unaohusishwa na maajabu ya asili ya ziwa hili. Hata hivyo, mabadiliko makubwa yanaendelea kutokea kutokana na kuongezeka kwa kiwango cha maji na mabadiliko ya kemikali ya maji inayosababishwa na nguvu za asili pamoja na shughuli za kibinadamu katika maeneo ya nyanda za juu ya ziwa hilo, hali ambayo inahatarisha uwepo wa ndege aina ya korongo ambao ndio kivutio kikuu cha watalii.
The river that drains into the lake is widely affected right from the source to the mouth by human activities like farming. And this brings siltation into the lake. And this has an effect on the volume of water that the lake can hold, because siltation brings about sedimentation, reducing the bowl.
Kwa jamii ya eneo hili, mabadiliko haya ya ekolojia yanatafsiriwa kuwa hasara halisi ya kiuchumi.
We've been having a progressive kind of increment of the collection of the lake. So I remember way back in 2019 that the collection for the community went to a level of around 10 million. So community was able to share 10% of their share, which was equated to be around 10 million. Immediately when we experienced this water rising level of Lake Bogoria, there is an acute decline.
Kulingana na sensa ya ndege ya hivi karibuni, inaonyesha dhahiri kupungua kwa ndege hao na kuashiria umuhimu wa kuchukua hatua za haraka.
We have a decline of the lesser flamingo, where in a 2022 waterbird census that was done, we had a total of 252,000, an estimate of that. And this is dropping down from a million that they were.
Zaidi ya hayo, kuelewa athari za muda mrefu za kuongezeka kwa maji na kubuni mikakati ya kutengeneza mazingira mapya ni muhimu kwa mustakabali wa ziwa hili na jamii zinazolitegemea. Moses Wanjala, NTV.